Kwa jina naitwa Tumaini Kochocho, ni mkurugenzi wa shirika la PWDI kwa maana ya Pastoralist Women Development Initiatives linalofanya kazi kwa sasa katika wilaya ya Mvomero kupitia mradi wake wa Linda ambao ulianza 2023 2024, hapo ulipata fedha kutoka shirika la PELUM Tanzania kwa ajili ya kufanya mradi wa Linda. Na sasa katika wilaya ya Mvomero tumefanya katika vijiji vitatu ambapo tumefanya kijiji cha Merela, Mangae na kijiji cha Mela. Mradi huu ulianza na mafunzo katika masuala ya ardhi kwa wananchi, lakini baadaye pia tulikuja kupima maeneo katika hivyo vijiji vitatu ambavyo nimevitaja, lakini pia kutoa mafunzo kwa mama masuala ya ujasiriamali na vikoba, kwa maana ya kuwafundisha na kuwapa mbuzi wa maziwa. Lakini pia shirika la PWDI lilitoa mafunzo kwa vijana kwa masuala ya ujasiriamali katika vijiji hivyo vitatu. Kutoa mafunzo ya mambo ya ufugaji nyuki. Shirika la PWDI liliweza kupima maeneo ya wananchi katika vijiji hivyo vitatu na kuweza kutoa hati 818. Shirika lilikuwa lina target ya kutoa hati 600, lakini kulingana na wananchi kuielewa na kuitikia na kupata hamasa, tuliweza kupata hati 818 katika vijiji vyote vitatu. La PWDI linafanya kazi katika wilaya ya Mvomero kwa kushirikiana na ofisi ya wilaya ya mkuu wa wilaya Mvomero pamoja na ofisi ya mkurugenzi, lakini pia na viongozi wa vijiji kwa maana ya watendaji na wenyeviti wa vijiji. Hili la upimaji liliweza kuleta manufaa kwa wananchi kwa sababu limeweza kupunguza masuala ya migogoro, kwa maana mwananchi kuwa na hati yake anatambua kuwa ile hati ndio haki yake ya kumiliki ile eneo na sio kwenda kumiliki eneo la mtu mwingine. Iliweza kuleta uelewa kati ya wafugaji na wakulima kwenye masuala ya umiliki wa ardhi kwa upande wa wafugaji na upande wa wakulima. Na hii itasaidia kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji, kwa maana ya wafugaji wanakuwa na maeneo yao na wakulima wanakuwa na maeneo. Wafugaji wana maeneo ya malisho na wakulima wana maeneo ya kilimo. Mradi huu sisi tuliona kuna changamoto kama nilivyosema awali, kuna changamoto ya migogoro kati ya wafugaji na wakulima, ambapo sasa baada ya kuona hilo tukaona ili kuweza kupunguza hii migogoro ya wafugaji na wakulima, tukaona huu mradi tupeleke katika hivi vijiji ambavyo migogoro imekuwa chronic. Huu mradi wa ugawaji wa hati ilizinduliwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero. Kwa kweli amelipokea kwa mikono yote miwili na kuomba tuendelee kwenye vijiji vingine ambavyo vina migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Shirika lina mpango wa kufikia kwa yale maeneo yote ambayo yanakuwa na mgogoro kati ya wafugaji na wakulima. Wito wangu kwa wananchi ambao wamepewa hati na hata kwa wale ambao hawajapewa hati. Kwa wale ambao wamepewa hati, waitunze zile hati na kuithamini, kwa sababu ile hati ndiyo wa ardhi yake na ndiyo maisha, kwa sababu ile hati itamsaidia wala ya yeye mwenyewe binafsi kama ulinzi, kwamba analinda ile eneo. Akishakuwa na ile hati, maana yake anamiliki ile eneo kisheria. Bado ataitumia ile hati hata kwenda kukopa, mfano kama benki, ana uwezo sasa kwenda kukopa benki, anakopa sehemu yoyote kwa kupitia ile hati ambayo ameipata, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba eneo ni la kwake. Kwa wale ambao hawajapima yale maeneo, natoa wito kwao waamke, wapime maeneo, kwa sababu kupima eneo ni ulinzi tosha katika swala ya ardhi. Yaani ile ardhi inakuwa ni ya kwake kihalali. Na hata kama ikitokea jambo la kutokea leo, mtu au serikali labda watamhamisha, kama atakuwa na hati maana yake atapewa fidia, atapewa maslahi yake ambaye anatakiwa kupewa kisheria akiwa na ile hati. Shirika la PWDI linafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa maana ya halmashauri ya wilaya Mvomero, na hii pia tunafanya kwa kumsapoti Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuleta maendeleo katika nchi hii. Tunaamini kwa kufanya hivi tutapunguza migogoro katika maeneo mbalimbali.
Katika haya maeneo tutaleta jenga urafiki kati ya jamii na jamii, mfano jamii ya kifugaji na jamii ya wakulima, lakini pia tutapunguza vifo ambavyo wakulima na wafugaji huuana kupitia migogoro hii ya ardhi.
Majina anaitwa Kibwana Juma Maemu, kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Melela. Nashukuru sana mradi wa PWDI kwa sababu umepunguza sana migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji, na migogoro mingine kuhusiana na masuala mazima ya kutoelewana baina ya mtu na mtu. Wananchi kwanza walikuwa hawana uelewa, lakini shirika lilipokuja limewahamasisha, limewaelewesha wananchi, wamepima. Kwa kweli inawapa tija, wanaweza wakachukua mikopo kupitia hati walizokuwa nazo, kwa sababu nina imani wananchi wangu wengi hawajapimiwa. Na washauri watakaporudi wananchi wengi wajitokeze waweze kupimiwa maeneo. Kwa waliopewa hati wasikae nazo nyumbani, kwa sababu lengo la hili shirika ni kupunguza umaskini. Kwa hiyo ukiwa na hati yako unaweza kwenda benki ukachukua mkopo ukakusaidia. Hati utasaidia kuinua uchumi wa wananchi waliokuwa kipato cha chini, kwa sababu ukiwa na hati yako ukienda benki unaweza kudhamini ukapata mkopo ukakuinua maendeleo.
Bakari, ishi Kahe, mwenyeji ya shuleni pale. Sasa ninashukuru PWDI kwa sababu amekuja kutupatia maeneo yetu nzuri, na tunashukuru kwa sababu anatusaidia na anatupa na sisi changamoto mzuri ambaye mtu unaishi kwa uhuru, si tena kuishi kwa kubabaika. Unaishi kwa uhuru kwa sababu umepewa eneo lako. Si wengi tu amenufaika kupata maeneo yao. Unaishi vizuri, kukaa unajua kama ninakaa kwangu, sio unakaa kwa wasiwasi, eneo sio ya kwako. Pata tu maeneo yako mzuri, unakaa vizuri. Changamoto muda unakaa unasema eneo sio ya kwako, huna eneo, huna nini, tunakuwa na ugomvi na wenzetu. Unapakana na mwenzia anasema sio ya kwako, mimi nimekaa hapa muda mrefu, nenda. Yaani unakuwa mtu ya kuhangaika tu, huwezi kukaa. Lakini leo tunashukuru kwa sababu tumekaa vizuri.
Nasoro Omar Berege, mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Mangae, kata ya Mangae. Tunashukuru sana huu mradi kwa wa kiserikali wa PWDI kuja kijijini kwetu hapa kutupimia ardhi ya makazi, mashamba na ufugaji. Wananchi kama wananchi wa Mangae wamefurahi mno kuona huu mradi jinsi ulivyoweza kufika hapa kwetu na kuwapatia haki zao za kuweza kumiliki ardhi yao kisheria. Hii tunashukuru sana huu mradi, ingawa wananchi wengi hawakupata miwa kulingana na mradi ulielekeza kuwapimia kiasi fulani cha watu, sio kijiji kizima. Kwa hali hiyo, tunaomba wasichoke wa watu, wafike tena kwetu watusaidie wananchi wetu ambao kiasi kwamba ni wengi, ambao kiasi kwamba hawajaweza kupimiwa. Changamoto ilikuwa kwanza ya kuingiliana. Leo hii ilipofika mradi huu, maana yake ni kwamba hawataweza kuingiliana tena, hakutakuwa na migogoro wa aina yoyote, kwa sababu kila mmoja atajua mpaka wake kisheria. Ni kiasi kikubwa mno watutatua kulingana na idadi ambayo waliokuja nayo. Walikuja na ofa ya hati 200, lakini waliongezea mpaka tukapata hati 320 ambazo zimefika hapa kwetu, lakini bado wananchi wetu wanahitaji zaidi ya 500 ambao kiasi kwamba wanahitaji kupata hati zingine. Tunaendelea kuwaomba tena shirika hili ya PWDI irudi tena hapa kwetu kijijini iweze kutusogezea, ingawa hawa wenzetu waliobakia, maana nao wanajikuta wanyonge kama sio baba wa Mangae. Kama kiongozi, wananchi wangu wanaushukuru sana huu mradi kuingia hapa kwetu na kutoa msaada huu ambao elekezi ambao tulikuwa tunafuatilia kwa muda mrefu sana. Sasa hivi hapa tayari tunafahamu kwamba wafugaji watakuwa na sehemu yao ya kunenia kulishia mifugo yao ndani ya maeneo yao, na wakulima watakuwa na mashamba yao tayari ambayo yanayo hati maalumu ambayo hayawezi kuingiza mgogoro wa aina yoyote, kwani hati ni inapunguza tatizo ya migogoro baina ya mtu na mtu ama kijiji na kijiji.
Kitunda Samuel. Nashukuru shirika kwa kutuletea huduma ya hati, kila mtu anapata sehemu naishi kwa usalama bila usumbufu wowote. Unaweza ukakaa unashangaa watu wameuza mpaka karibu na eneo ambalo unaishi, ikawa inaleta migogoro sio na sababu. Sasa hivi tunashukuru shirika limetusaidia. Nashukuru shirika, kama kuna uwezekano wangerudia kutetea huduma kama hii, sababu bado na sehemu bado Migogoro ya ardhi ilikuwa ni mikubwa sana, kwa sababu watu tulikuwa tunakaa kiholela, unajua tukukaa bila makao rasmi. Katika hiyo migogoro ni kwa mfano kama unakaa kwenye eneo lako unashangaa mtu unasikia kesho mtu kauza eneo lako, alafu ukija kwenye uongozi wa kijiji wanafanya kazi ya kukuzungusha, na hiyo pia ilikuwa ni changamoto.
Tabeti Samuel Kalaita, mwananchi wa kijiji cha Mangae, kata ya Mangae, tarafa ya Mlali, wilaya ya Mvomero. Tunashukuru sana kwa mradi huu kuja kutuwezesha, kutusaidia, kutupatia hati za umiliki wa maeneo husika tunayoishi. Tunashukuru sana maana tumepata hati na tunamiliki maeneo yetu kwa uhuru bila migogoro. Tunashukuru sana shirika kwa kutuwezesha na kutupa manufaa ya maeneo yetu husika tunayoishi. Tumeepukana na migogoro ya baina ya mtu na mtu au makabila na makabila. Ishi kwa amani bila shida yoyote. Tunashukuru sana kutuwezesha kutupa hati za umiliki wa viwanja vyetu au maeneo husika tunayoishi. Kabla ya upimaji wa maeneo husika tunapoishi, tulikuwa tuna mwingiliano mkubwa kati ya baina makabila mbalimbali, pamoja hata na sisi wenyewe tulikuwa tunagongana, maana kuna mwingiliano wa maeneo yetu tunayoishi. Kwa hiyo ndio changamoto tulikuwa tunapata kabla hatujapata hati zetu au kupimiwa sehemu kisheria.